Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi ikhtara lana al-islam dinan وجعلنا خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، baada kumshukuru Allah ambaye subhanahu wa ta'ala katuchagulia sisi Uislamu ndio dini na akatujalia sisi kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika wazee wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla sijafikiria katika aya ambayo shekhe alitusomea, nikianzia mwanzo kabla kidogo, Allah akitueleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi walioamini muogopeni Mwenyezi Mungu uhaki wa kumwogopa, ukweli wa kumwogopa, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife na mauti isikukuteni, bali mauti ikukuteni hali ya kwamba mko Waislamu. Aya hii inawataka watu wote Waislamu, mauti isitukute, bali itukute hali ya kwamba tuko Waislamu. Aya kwanza ikiwaita wenye kuamini, kisha inawaeleza mauti isiwakute ila iwakute hali ya kwamba wako wenye kutii, wako Waislamu. Kuna maneno mawili. Aya inawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini. Aya inawaita wenye kuamini, inawalingania kwa jambo moja kwamba taqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Allah uhaki wa kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife mauti isikukuteni, bali ikukuteni hali ya kwamba mko Uislamu. Ni Uislamu gani tena ambao tunaitwa hapa? Tujue Uislamu gani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analazimisha mauti isitukute, bali itukute hali ya kwamba tuko Waislamu. Uislamu ni nini? Hebu nafikiria kwamba Uislamu ni jina. Uislamu sio jina, na Uislamu haijatosha vazi. Mtu anaweza akawa anavaa vazi lenye kushabihi mavazi ya Uislamu, lakini akawa matendo yake si matendo ya Kiislamu. Uislamu ni nini? Alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi rasul. Alislamu huwa alistislamu lillahi bitawhid. Uislamu ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu na kufuata amri ya Mwenyezi Mungu ambayo aliteremsha kwa nabii. Kama wewe hujamuogopa Mwenyezi Mungu na hujafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu ambayo aliteremsha kwa nabii wake, wewe bado hujawa Muislamu. Hujawa Muislamu. Allah tangu kuumba ulimwengu huu ametuma manabii 124,000 ambao Mwenyezi Mungu amewatuma katika dunia. Shabaha yake ni nini Mwenyezi Mungu? Shabaha yake ni kuwatoa watu katika ukafiri. Wewe unafikiria kwamba ukafiri ni kwenda kuabudu masanamu peke yake? Ukafiri ni matendo machafu ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhie. Ukafiri ni kwenda kinyume na umbile letu tuliloumbiwa kwalo. Ukafiri ni kufuata misingi ya maendeleo ambayo isiyo wafiki Qur'ani na hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukafiri. Allah ametuma 124,000 manabii ili watoe roho hizi katika ujinga, katika upumbavu, katika giza, minadhulumati ila nur, ili kwa kutaka watu wawe katika msimamo anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 124,000. Lakini Qur'ani haikuzungumza idadi hiyo. Minhum man qasasnahum alayka min qabl wa minhum man lam naqsus alayk. Allah, Qur'ani ikazungumza kiasi cha 25 manabii.
Lakini hii hisabu ya 124,000 ni kwa mnasaba wa mazungumzo ya Nabii pamoja na Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu. Ndiye alimuuliza Nabii ya kwamba unifahamishe uwingi wa manabii. Ndio Nabii Muhammad sallam akamweleza Allah amekwisha kutuma manabii 124,000. Kwa mnasaba wa mazungumzo ya Jibrilu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Nabii akamweleza Abu Dharr al-Ghifari, Allah amekwisha kuteremsha vitabu 104, 104 vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu amekwisha kuviteremsha hapa katika dunia. 50 sahifa ameteremsha kwa Shith mtoto wa Nabii Adam alayhi salam. 30 ameteremsha kwa Nabii Idrisa, 10 kampa Ibrahimu, 10 kampa Musa kabla ya kupewa Taurat, pamoja na Taurat na Injili na Zabur na Furqan, vitabu 104 ambavyo Mwenyezi Mungu kisha kuteremsha katika dunia tangu kuumba ulimwengu kwa ajili ya kuongoza walimwengu. Lakini baada ya kuwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemtuma na sheria ya haki, japokuwa vitabu ni vingi vilitangulia kabla, lakini Mwenyezi Mungu amethibitisha Qur'an. Ametueleza kwamba watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati, yamekwisha kutimia maneno ya Mola wako ya uadilifu ambayo hayatabadilishwa, ya sawa, ya hakika, na hakuna ambaye atapotoa japo harfu moja ya Qur'an, kwa sababu Allah akatueleza kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, mimi ndiye nimeteremsha Qur'ani na mimi nitahifadhi Qur'ani mpaka kuja kwa kiyama. Hakuna kitabu hata kimoja ambacho kilihakikishiwa na maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba atakihifadhi ila Qur'ani peke yake. Atahifadhi mpaka kuja kwa kiyama. Qur'ani haitabadilishwa na yoyote. Na japo binadamu na majini wakusanyike kwa kuleta mfano wa Qur'an, la yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wa Qur'an. Japo wasaidiane kwa akili na pesa, watashindwa kuleta mfano wa Qur'an. Allah, Qur'ani hii ambayo kateremsha kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harufu 322,670 harufu ilikuwa ndani yake, hofu za Qur'an. Aya 6666, sura 114. Mraji wake Mwenyezi Mungu, japo ni kitabu kikubwa, maneno ni matano, sio zaidi ya maneno matano. Ndani yake mna maneno matano, hakuna zaidi ya maneno matano. Ndani yake mna tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani yake mna tabashir, habari njema kwa watu wajue matendo mazuri itawasababisha kuingizwa katika janna. Ndani yake mna indhar, makemeo, matendo machafu ambayo itawachoma watu katika moto wa jahannam. Ndani yake mna qasas, historia, visa vya wale ambao walitangulia majabbar. Ndani yake mna dua, maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna zaidi ya maneno matano haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba rusula mubashirin mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Mitume, shabaha ya Mwenyezi Mungu kuwatuma ni nini? Amewatuma kwa kutaka wawape watu habari njema na wawahofishe watu adhabu ya Mwenyezi Mungu, ili wasiende kuwa na hoja watamweleza Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwamba hawakusikia. Hoja hatutakuwa nao kwa sababu dalili ziko wazi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasul fa'asa fir'auna rasula fa'akhadnahu akhadhan wabila. Tumemtuma mtume kwenu, naye ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili awe shahidi kwa yale ambayo amekuleteni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotuma kwa Firauna mtume, naye ni Nabii Musa. Lakini Firauna baada ya kujiliwa na mtume akamuasi mtume Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamwadhibu adhabu iliyokuwa kali sana kwa ajili ya kuasi amri yake. Hakuna shaka Firauni alipata adhabu ya Mwenyezi Mungu, hakuna shaka alipata adhabu, kwa sababu kisha kuelezwa Allah akamweleza kwamba idha ba ila firauna faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkara au yakhsha. Nenda kwa jabari Firauna ambaye anajidai kwamba ana rabbukumul ala, ambaye anajidai kwamba ma alimtu lakum min ilahi ghairi, ambaye akajipa ala fil ardi, amejipa utukufu katika dunia. Mwenyezi Mungu haelewi ya kwamba kuko majabari waliishi katika dunia, wako wapi ambao walikuwa wakijidai ya kwamba man ashaddu minna quwwa, nani anatuzidia sisi nguvu? Majabari walikuwa wakijidai na kujisifu ya kwamba nani anatuzidia nguvu katika dunia, tunaweza tukafanya yale tunataka. Wako wapi? Walikuwa katika dunia hii wote wamekwisha kutupwa katika mashimo ya ardhi, wamekwisha kuyaendea matendo yao machafu ambao waliyatenda katika dunia. Na nabii huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma ili awe rehma kwa viumbe, awatoe katika giza awapeleke katika nuru. Lakini watu leo wanamwasi Nabii Muhammad sallam, wanaasi Qur'ani, japo wanajaa tele misikitini na wanavaa vazi la Kiislamu, lakini wako nje na maagizo ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasifikiri ya kwamba watapata radhi ya Mwenyezi Mungu. Hawatopata radhi ya Mwenyezi Mungu madamu japo hurufu moja, agizo moja tukiliwacha, hatutapata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Qur'ani Mwenyezi Mungu amemweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba walam tarda anka alyahud wala nasara hatta tatabia millatahum, Mayahudi na Manasara hawatokuwa radhi na wewe, hawatakupenda wewe Muhammadi mpaka ufate mila zao. Kama hujafata tabia zao na mapendeleo yao na mila yao, hawatakupenda wewe. Na ndo Mayahudi na Manaswara wanafanyiza chini juu, ili na sisi Waislamu tuige miendo yao na mila zao, ndipo watakuwa na radhi na sisi. Hebu Waislamu hawajapata mila za Kiyahudi na Kinasara? Si tayari tumekwisha kupata mila za Kiyahudi na Kinasara? Na hali Mungu kisha kutueleza kama qul inna huda Allahu huwa alhuda, ueleze hakuna uongofu zaidi kuliko uongofu wa Mwenyezi Mungu. Hakuna uongofu wa kuongoza watu kama uongozi ambao alikuja nao Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu umma huo hawajaacha maagizo ambayo alikuja nao Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari tumekwisha kutupa, tunafata kawaida za Kiyahudi na kawaida za Kinasara, mila zao, na wao ndio mbinu zao. Walikuwa wakitupiganisha mpaka sisi Waislamu tufate tabia zao ndio wataridhia. Na tayari Waislamu wote wamekwisha kufata tabia za Kiyahudi na Kinasara, ya kwamba ndio maendeleo ya sasa. Anatueleza nini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anatueleza ya kwamba ma taraktu ba'di fitnat adharu ala rijali min nisa, sikuacha baada ya mimi kuondoka fitna ambayo itawapoteza hawa watu, ambayo itawaletea madhara hawa watu, kama fitna ambayo itakuwa baina yao na wake zao. Misukosuko leo na fitna leo tuko nao kubwa katika dunia ni matatizo baina ya wanaume na wanawake, ni matatizo mawili. Hiyo hiyo alieleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 1000 na zaidi, kufikiri ya kwamba tunaishi naye Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuona matendo leo machafu yenye kupita katika dunia. Tunafikiri ya kwamba Mwenyezi Mungu atanyamaza. Japo mashehe watanyamaza, lakini Mungu naye atanyamaza. Mwenyezi Mungu hawezi kunyamaza. Na kama Mwenyezi Mungu anakaa kimya kutokutuadhibu papo kwa hapo, ni kufatana na dua alikuwa kuziomba Nabii Muhammad sallam. Huenda umma huu watataka toba kabla macho yao, watataka toba kujirekebisha kwa kuacha matendo mabaya, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuacha. Lakini si mwenye kuridhia kwa machafu ambayo imekupita leo katika dunia. Narudi kidogo kuulizia mada mahala na kwenda. Mada mahala na kwenda ni hadithi ametueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yaati ala nasi zaman yuhibbuna fi khamsa wa yansawna khamsa, kuna zama itakuja wakati huo watu watakuwa wakipenda mambo matano na watasahau mambo matano.
Ameeleza haya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna nyakati itatokea, sio nyakati yake, nyakati ya baadaye. Nabii ndio anatueleza watu watapenda mambo matano na watasahau mambo matano. Yote matano yako tayari leo katika dunia kufikiri ya kwamba tuko naye hapa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Viumbe watapenda dunia hii na watasahau akhira. Hebu viumbe hawajapenda akhira, hawajapenda dunia na wakasahau akhira leo. Tayari watu wamekwisha kupenda dunia na wamesahau akhira. Hebu unajua sababu gani Mungu amekuumba wewe mwanadamu? Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila lengo kubwa ni kwa kutaka waniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu Mwenyezi Mungu kakuumba ni kumwabudu. Hebu nafikiri Mwenyezi Mungu alikuumbia dunia wewe mwanadamu? Hii dunia hii, wangapi waliishi katika dunia, wako wapi katika dunia hii? Alikuumbia dunia? Allah hakukuumbia dunia. Hii dunia imeumbwa kwa ajili yako wewe, na wewe hukuumbwa kwa ajili ya dunia, bali umeumbwa kwa ajili yake yeye. Dunia imeumbwa kwa ajili yako wewe, kama vile Qur'an inakueleza kwamba huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ni yeye ambaye kakuumbieni kila kitu kilioko katika ardhi. Kila kitu kiko katika ardhi kimeumbwa ni kwa ajili yako wewe mwanadamu. Wewe hukuumbwa kwa sababu ya dunia, kwa sababu adunia mal'un mal'unat ma fihi, dunia inalaaniwa na vimekuwa katika dunia vinalaana Mwenyezi Mungu. Hii ni hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba adunia sijnu mu'min wa jannatu al-kafir, dunia hii ni kifungo kwa watu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini ni starehe, ni pepo kubwa kwa watu makafiri wanafikiri wataishi milele katika dunia hii Mwenyezi Mungu. Lakini sababu kubwa wewe Mungu akakuumba ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Hebu unajua kuabudu ni nini? Ma huwa al-ibada? Al-ibadatu ismu jami'u likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ibada ni kila jambo analolitaka Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kauli, ikiwa ni kitendo, kwa siri na dhahir, kinaingia katika jumla ya ibada. Elewa kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitaka kwa siri na dhahiri ulitende, kwa sababu litakuwa ni katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Ndio sababu kubwa tutii amri ya Mwenyezi Mungu. Hebu leo wanadamu hawajapenda dunia wakasahau akhera. Dini hii ya Mwenyezi Mungu ambao sisi ndio wenyewe wa dini hii. Usifikiri Mungu atateremsha malaika, la, ni wewe na mimi ndio wasimamizi wa dini ya Mwenyezi Mungu. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah amewaahidi wenye kuamini na kutenda matendo mazuri katika nyinyi, atawafanyiza wao makhalifa, atawafanyiza wao wachungaji wa hii dini ya Mwenyezi Mungu katika hii ardhi yake. Mwenye kuwa na mali ajitolee mali yake kwa sababu ya kuuhami Uislamu na kuupeleka Uislamu mbele. Mwenye kuwa na akili ajitolee akili yake kwa kuuhami Uislamu na kuupeleka Uislamu mbele. Mwenye kuwa na nguvu ajitolee nguvu yake kwa kuuhami Uislamu na kupeleka Uislamu mbele. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba, ametueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba wabtaqi ma ataka Allahu dara al-akhirah, ujitafutie kwa hiyo neema Mungu kakupa nyumba ya akhera. Kama alikupa mali, mali yako ujitafutie namna gani utaingia nayo katika akhera, katika mbingu, katika pepo Mwenyezi Mungu. Kama alikupa ilmu, namna gani ilmu hiyo itakusaidia uingie katika pepo Mwenyezi Mungu. Kama alikupa nguvu, namna gani nguvu hiyo itakusaidia uingie katika pepo siku ya Kiyama. Rajul min al-arab amana bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wattabi'a, mtu mmoja alimwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu akashiriki katika vita Khaybar, fi ghazwati Khaybar, akawa yule mtu katika vita ya Khaybar. Baada ya kuwa katika vita ya Khaybar, waghanama almuslimun, Waislamu akapata mali, Nabii akapata mali nyingi katika vita ya Khaybar. Nabii akagawa mali kwa wale ambao walishiriki katika vita ya Khaybar. Alipogawa mali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yule mtu mmoja alikuwa hayuko hapo, Nabii anamtafuta hamuoni, na yeye alikuwa katika vita, yuko wapi? Hawajua amekwenda wapi. Nabii akachukua mali ya dhahabu akampa mtu mmoja kwamba hii mali Basi uhifadhi, yule jamaa akija apewe hii mali. Mara yule kijana akaja, alipokuja wakachukua mali ya dhahabu wakampa mali hii ya dhahabu. Akasema ni nini? Akasema hii ni fungo lako alikugawia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule jamaa akachukua ile dhahabu akatizama, yuko wapi nabii? Akamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ma tabi'tuka li ma hadha, ma hadha ya Rasulullah, ma tabi'tuka li ajli hadha ya Rasulullah. E mtume wa Mungu, hii ni nini? Nabii akamwambia hii ni dhahabu. Inatoka wapi? Hasa ndio mali ambayo tumepata katika vita. Ambia mimi imani yangu sikukufuata wewe kwa sababu ya hii dhahabu, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikukufuata kwa sababu ya dhahabu ya Rasulullah. Sikuamini mimi kwa sababu ya dhahabu ya Rasulullah. Innama tabi'tuka ya Rasulullah liurmiya bisahmi fatadkhulaha huna wa tatla ila huna faamuta wa adkhula aljanna. Mimi nakufuata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu kwa kutaka silaha wakati makafiri watakutupia mtume wa Mwenyezi Mungu, silaha hiyo isikupate wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inipate mimi katika koo langu, iingie mshale hapa, utoke sehemu ya pili, nife ili niingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu nimekufuata wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dhahabu mpe mwingine mwenye kuhitaji dhahabu achukue. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in saddaqta yusadiqullah, kama uko mkweli Mungu atafanya ukweli. Vita ya pili inakuja. Ilipokuja vita ya pili, akabebwa mahmulan ila Rasulillah, anabebwa analetwa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, analetwa, mshale umekwisha kumwingia katika koo lake, sehemu aliyoashiria inatokea sehemu nyingine, amekwisha kufa yule mtu. Analetwa mpaka mbele ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad anasema, anauliza, aha huwa, hebu huyu mtu ni yule au ni mwingine? Ni yule ambaye amesema amenifuata mimi kwa kutaka kuuhami Uislamu, afe kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu na kwa kutaka aingie katika janna, ni huyo au ni mwingine? Akamwambia huwa ya Rasulullah, ni yule yule. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua nguo yake akamfunga ule mtu kwa nguo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumfunga kwa nguo, ndo sanda yake, Nabii alayhi salatu wasallam akasimama kumweleza Mwenyezi Mungu dua, Allahumma inna hadha rajulu kharaja fi sabilika wa mata shahidan wa ana alayhi shahid. E Mwenyezi Mungu, huyu mtu ametoka kwa sababu yako na amekufa kwa sababu yako, na mimi mtume wako niko shahidi kwa sababu ya mtu, umwingize katika janna. Tekeleza vile watu maslahi walitafuta katika dini. Hiyo ndio maslahi nzuri ambayo itawafaa dunia na akhera. Anamweleza sikufuate kwa sababu ya mali, mimi nakufuata ni uhai Uislamu na nife ili niingie katika janna. Lakini wako wapi viumbe kama hao leo? Wako wapi ambao wenye kujitolea kwa sababu ya kuhami Uislamu kwa mali yao, kwa nguvu yao, kwa elimu yao? Wako wapi? Inakuwa ni msiba. Tukirudi katika mada, ni hapo Nabii alayhi salam akitueleza kwamba yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, viumbe watapenda dunia hii na watasahau akhira. Tayari tumekwisha kupenda dunia, tunakwisha kusahau akhira. Afadhali starehe nyumbani kwako, unatizama mashaitani kwenye video yako, kwenye televizio yako, ni mashaitani unatizama usiku mzima, hata unaakhirika alfajiri hutasali kwa wakati wake, kwa sababu wakati mrefu ulipitisha kutizama michezo katika usiku. Muislamu anaamka baada ya jua kuchomoza, ndio anaamka kusali kipindi cha alfajiri. Hao Waislamu wa leo, hiyo ni misiba. Fasabbih bihamdi rabbi au wasabbih bihamdi rabbi kabla tuluu shamsi kabla al-ghurub, umtukuze Mwenyezi Mungu kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama. Leo wako wapi? Tunakwisha kuathirisha kupenda dunia zaidi kuliko kupenda akhira. Mahma twala al-layl fala budda min tulu'i shams, wa mahma twala al-umr fala budda min dukhul al-qabr, wal-qabr rawdat min riyad al-janna wa hufrat min hufr an-nar, fa in naja sahibuhu wa ma ba'dahu aysar, wa in lam yanju wa ma ba'dahu ashar. Wewe mwanadamu, japo usiku utarefuka vipi, lakini mchana utakuja, jua litachomoza. Na japo umri wako Utarefuka vipi, lakini ujielewe kuna siku hutaitwa bwana fulani wala haji fulani wala shekhe fulani, utaitwa kama mauti, utaitwa huko maiti. Umekwisha kuyatangulia matendo yako ambayo ulitenda katika dunia, kwa sababu mwanadamu yabki ala tarki dunya وقد علمت أن سلامة فيها متاك ما فيها لا دار يسكنها المرء بعد الموت إلا التي كان بنيها قبل الموت، فإن بناها بخير طاب بانيها وإن بناها بشر خاب بانيها. Mwanadamu, elewa ya kwamba akhera hutalipwa ila kwa matendo yale ulitenda hapa hapa. Kama ni kheri ulitenda, ndio nyumba yako ya kheri umekwisha kujitengenezea, na kama ni shari, basi ni nyumba yako ya shari umekwisha kutengeneza akhera. Hakuna shaka, hakuna shaka wewe ni nani? Nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kana dunya yaishu ahad lakana al-aula bil khulud sayyid al-bashar. Kama angelikuwa kuishi hapa, angelikuwa bwana wa manabii, naye ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko wapi? Lakini kamueleza ya kwamba wama ja'alna libashari min qablika al-khulda afa in mitta fahum al-khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Hakuna kiumbe yoyote ambaye tulimjaalia aishi milele katika dunia. Hakuna. Ishi ma shi'ta fa innaka mayit, ishi utakavyo, lakini ujielewe kuna siku utakufa. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, na ufanyize utakavyo, lakini uelewe utalipwa kiasi ambavyo unavyofanyiza. Wahib lima shi'ta fa innaka mufariqa, na upende utakavyo, kama ni mume wako, kama ni mke wako, kama ni watoto wako, kama ni mali yako, kama ni manyumba yako, kama ni starehe yako, lakini ujielewe kuna siku utaachana na kitu ambacho unakipenda. Wa'lam anna dunya daru liman la dara lah, naelewa ya kwamba dunia hii ni starehe, ni pepo, ni nyumba safi kwa mtu ambaye hana nyumba akhera. Yeye ndio anakubali kufurahi hapa na kutengeneza hapa, lakini hana nyumba akhera, kwa sababu akhera hajatengeneza. Anajenga, anajifaharisha, anapamba nyumba yake, akhera bado hajapamba nyumba akhera. Tukienda katika mada, mtu wa pili au jambo la pili ambalo kalizungumza katika matano ambayo watu watayapenda na watayasahau matano, yuhibbuna almakhluq wa yansawna alkhaliq, viumbe watawapenda viumbe wenzao na watamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu anaakhirisha mapenzi ya kupenda mwanadamu wenzake, anamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hali ni Mwenyezi Mungu ambaye kamuumba, walam taku shay'a, wala hukuwa kitu wewe, hukuwa si kitu wewe. Hal ata ala insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Makarne na karne ulikuwa hutajwe, kama leo unatajwa ni fadhila za nani? Sio fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini unashindwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini unaathirisha mapenzi ya kuwapenda wanadamu umsahau Mwenyezi Mungu? Anajiliwa na rafiki yake nyumbani, kwa sababu rafiki yake ni mnywaji wa pombe, anakubali kumnunulia pombe kumridhisha mwanadamu wenzake. Mwanadamu anatoa pesa ananunua pombe kumnunulia jamaa yake. Mwanadamu anakubali kukodi kama ni mahoteli makubwa makubwa kwa sababu ya kufanya zina na mke ambaye si mke wake. Matendo haya machafu leo yanajaa katika miji ya Kiislamu. Watu wanafikiri Mwenyezi Mungu ananyamaza. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hebu hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anaona. Mwanadamu unafanya zina, hamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Msikurubie zina. Zina ni uovu na ni njia mbaya ambayo Mwenyezi Mungu haitaki. Mwenye kuzini anakuwa muovu na anakuwa katika njia mbaya ambayo haitaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mwanadamu anabahatika kupata pesa kidogo, fahari yake kama bado hajazini na mke wa fulani au na binti wa fulani, anajikuta bado hajakuwa na fahari ya wanaume au kujijua kwamba kuna pesa. Mpaka anatoa neema Mwenyezi Mungu alimpa kwa sababu ya kwenda kuzini na mke wa watu au na binti wa watu. Jambo hili tunafikiri Mwenyezi Mungu ananyamaza au Mwenyezi Mungu haoni. Kuna siku wewe utakamua, kuna siku ipo Mwenyezi Mungu atakusimamisha mbele yake kwa sababu ya matendo machafu. Na watu hawa wanafikiri wanakuja kusali. Sala gani unakuja kusali na unafanya zina?
Faman lam tanau salatahu an fahsha wal munkar la salata la, yule ambaye sala zake hazijamziwia katika uovu miongoni mwa zina, unywaji wa pombe na mengineo machafu. Kama sala yako bado haijakuziwia na hayo, elewa bado hujasali, kwa sababu sala yenyewe ni nuru ambayo inamtakasa mwanadamu kumtoa katika uchafu. Sala inamtoa mwanadamu katika uchafu, na leo wanadamu wanakubali kufanyiza uchafu. Wangapi leo Waislamu leo wenye kujidai Uislamu wanakuja kusali msikitini, wake zao hawasali manyumbani, watoto wao hawasali manyumbani. Hebu Uislamu gani huo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kama qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Okoeni roho zenu na okoeni roho za ndugu wenu kunako moto mkali wa Mwenyezi Mungu, ambao moto huo una malaika wakali ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa amri ambao wanapewa ya kuweza kuwachoma watu wabaya katika moto wa Jahannam. Lakini leo unaridhia kuja kusali, mke wako hasali, binti wako hasali, jamaa zako nyumbani hawasali, na hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikueleza wa'muru ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Amrisha watu wako kwa kusali, wakitaka wasipotaka lazima muabudu Mwenyezi Mungu. Kheri gani wewe unazipata kwa mke wako asisali? Kheri gani wewe unazipata kwa ule mke wako mjabari? Wangapi wanawake wa jabari walikuwa katika dunia, wako wapi leo? Wazuri, wenye kuwa na sauti, wenye kuwa nani, wako wapi? Walijivuna katika dunia hii, wako wapi? Na wewe unashinda za mke wako, anafurahi. Hebu pambo gani hiyo ya kwenda kudhihirisha kwa waume ambaye si waume zake? Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Kwa Allah anatueleza hawana haki wanawake kudhihirisha pambo zao ila wadhihirishe kwa waume zao manyumbani kwao. Hii ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini leo tunatupa maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa sababu unajifa, kwa sababu wewe unaona yule mke wako basi huna kalima kwa starehe. Starehe gani hizo unazipata kwa mke wako ambaye mwenye kwenda kinyume cha maagizo ya Mwenyezi Mungu? Laana kila siku zinakushukia, laana zinakushukia kila siku kwa sababu ya kudhihirisha machafu nyumbani kwa Muislamu. Wangapi leo mbele ya mke wa mume wako hata kaa katika ajipambe kiasi anavyotaka na adhihirishe mapambo haya kwa mume wake. Hakuna shaka adhihirishe kwa mume wake, sio barabarani kwenda anadhihirisha mahina. Hata maharusini leo inakuwa ni balaa, wanawake wakicheza huku wanaume wakiwaona wasiokuwa waume zao wakitikisa viuno vyao mbele waume ambao sio waume zao. Hakuna mwanaume hata mmoja anasema neno kama hilo, tunanyamaza kimya, usiseme, kwa sababu ni mke wa bwana fulani au mke wa haji fulani au ni mke wa shekhe fulani. Wa in khiftum aila fasawfa yughnikum Allah min fadli. Japo kama awe yule ndio anakupa riziki, basi usitumai zile riziki zake, kwa sababu Mungu atakutajirisha kwa njia nyingine. Lazima tutumikishe uhaki, tutumishe uadilifu, ndio Mwenyezi Mungu anataka. Leo machafu kama haya, si Waislamu wanaridhia? Si tunanyamaza kimya? Hebu unafikiri ya kwamba huko akhera ni madogo yako huko? Wewe unakhalifu amri moja, amri ya Mwenyezi Mungu, na wewe ndio uko na masulia, na wewe ndio Mwenyezi Mungu akueleza arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wama anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaib bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Hii sio maneno yangu, ni Qur'an ambao Allah anatueleza kwamba wanamume ndio wasimamizi wa wanawake, lakini leo inakuwa wanawake ndio wasimamizi wa wanaume. Leo inakuwa tunabadilisha aya ya Mwenyezi Mungu. Huna kalima ambayo utaimwamrisha mke wako, na wewe ndio uko juu yake kufuatana na amri ya Mwenyezi Mungu. Muamrishe kunako kumwabudu Mwenyezi Mungu, kunako kumtii Mwenyezi Mungu, kunako kufuata amri za Mwenyezi Mungu.
Allah akikueleza kwamba fasalihatun qanitatun hafidhatun lima hafidhallah, wanawake wema ni wale ambao wenye kutii amri za Mwenyezi Mungu. Hebu kutii amri ya Mwenyezi Mungu ndio kwenda barabara zote nzima, barabara mtaa mzima, mwanamke anadhihirisha mirundi yake na kudhihirisha kiwiliwili chake hadharani. Matendo hayo Uislamu ananyamaza kimya, hausemi. Hebu nafikiri wewe utakuwa Muislamu baada kisha kuvunja amri moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunanyamaza kimya. Na hali Allah katueleza kwamba lazima wale wanawake washupavu ambao wasitii amri ya Mwenyezi Mungu, wenye kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Hata leo nakuta leo barabarani inakuwa hali ya kizungu, mwanamke ananunua zile sijui vitu gani, ananunua barabarani, anakwenda anatafuta barabara nzima sawa mnyama, kinywa hakitulii, anatafuna tangu kutoka nyumbani kwake mbele mume wake, na mume wake anamuona vile anatuma pesa kwa kununue sijui nini kwenda, anatafuna barabara nzima, mke anakwenda anaonyesha meno yake barabara nzima. Waislamu sisi wote tunanyamaza kimya, tusiseme. Ukisema utakuwa umekwisha kumkosea heshima mke wa shekhe fulani au mke wa haji fulani au mke wa bwana fulani. Kama dini ilikuja kwa sababu ya hiyo, nabii asingeeleza. Lakini nabii hakuwa na haja, hakujali lawama za watu wenye kulaumu walaumu, lakini yeye afikize habari za Mwenyezi Mungu. Kuna siku ipo ambayo utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunaridhia, tunakaa kimya, hakuna mwenye kusema. Na Allah anakueleza kwamba wale washupavu muwape mawaidha, yani faidhuhunna, muwape mawaidha. Baada ya kuwapa mawaidha wanakataa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Allah anakueleza wahjuruhunna fil madaji, uame katika malazi. Mke wangu mimi na wewe ni haramu, sitakaa na wewe kitanda kimoja au godoro moja mpaka hapo utakubali kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Nani atakubali leo atengane na mke wake kwa sababu ya Mwenyezi Mungu? Hatuna haja na Mwenyezi Mungu wala tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayu khairu fi imraati la dina laha, kheri gani unazipata kwa mke wako ambaye asiyetii misingi ya dini ya Mwenyezi Mungu? Kheri gani? Akiendelea kwamba baada ya kuwapa mawaidha hawaonyeshe, uame katika malazi. Baada ya kumwama bado anaendelea katika msimamo wake, anakataa. Ndipo Allah anakueleza kwamba wadribuhunna, wapigeni, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira, wakikutini msiwatafutie njia nyingine ya kuwaletea madhara. Matendo haya tunanyamaza kimya, hakuna mwenye kusema. Leo japo katika manyumbani kwetu ambao mwenye Nabii Muhammad sallam, Mwenyezi Mungu akitueleza kwamba waamuru ahlaka bisalat, amrisha watu wako kwa kusali. Mwenye Nabii akitueleza kwamba muru auladakum bisalat idha balaghu 7 sinin wadribuhum alayha al-asr wa farqu bainahum fil madaji, amrisheni watoto wenu kunako kumwabudu Allah, akijua upande wa kuume ndio huu, upande wa kulia ndio huu, na upande wa kushoto ndio huu, lazima anza kumwamrisha kunako kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nani leo ataamrisha watu wake kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu? Leo tunakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Nabii alayhi salatu wasalam kisha kutueleza idha atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, akikufikieni yule ambaye tabia yake inakufurahisha ni tabia nzuri na mwendo wake wa dini ni mzuri, muozeni. Amri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye si amri yake, bali ni amri kutoka Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hazungumze kwa tamaa yake nabii, bali ni habari zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu leo kuna mtu ambaye atakubali kuoza binti wake kwa sababu ya dini au kwa sababu ya tabia? La, binti wako anakisha kuona hedhi, na binti akisha kuona hedhi, wewe kwanza unalazimishwa watu watatu. Wewe baba mzazi wa ule binti una haki kumtafutia binti wako mume wa kuweza kumwoa. Lakini leo inakuwa ni aibu. Ogopa aibu hii, lakini aibu ya akhera ndio itakuwa zaidi. Ujiandae kwa aibu ya akhera. Wewe unaogopa leo ya kwamba ni aibu. Said bin Musayyab, huyu ni sahaba, lam tafutu jamaa 40 ama, hakukosekana jamaa miaka 40 msikitini. Siku moja anamtafuta sahaba mmoja msikitini, hamuoni. Mara akakutana naye njiani, Akamweleza, wewe wapi ulikuwa huonekani kwenye darasa msikitini? Asa kuntu umaridhu zawjati wa tufiya, nilikuwa nikimuuguza mke wangu, hivyo amekufa. Mke wako amekufa? Sasa ndio. Sasa mimi tayari nakuozesha binti wangu. Said bin Musayyib, nataka kukuozesha binti wangu. Yule jamaa akaanza kufikiri, wacha kufikiri na kuozesha binti wangu. Yule jamaa kutoa kalima, anakwenda nyumbani usiku huo huo usiku, Said anabisha hodi, iftah man Said bin Musayyib. Said anafungua mlango, anamwona binti wangu huyu nakuja kukuozesha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Nani atafanya hayo leo? Leo tunaogopa aibu. Wewe unaogopa aibu, afadhali mke wako, binti wako unaogopa aibu, afadhali achukue mimba nyumbani kwako, na mama au shangazi au dada yake wanashirikiana kutafuta vidonge na dawa fulani ya kutoa mimba hiyo. Wewe kuna siku utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo haya yanatendwa katika manyumba ya Uislamu. Au akatumia madonge fulani na zina bado zinaendelea nyumbani kwa Muislamu. Au akawa anakwenda, tangu amekwenda amerudi, na mwenye kuja kufungua mlango ndio baba yake. Binti wa Kiislamu anakuja kubisha hodi saa 4 saa 5 usiku, baba yake ndio wa kwanza anakwenda kufungua mlango. Malezi kama haya kweli tunanyamaza kimya? Huu umma, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma wa rehma. Tunanyamaza kimya kwa kufisidi Uislamu, kwa kuharibu jina la Kiislamu. Wallahi Mwenyezi Mungu hatatuacha kwa namna yoyote. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha kwa sababu tunaleta ufisadi katika ardhi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanyize uchafu katika zina na mengineo. Tunakuza zina manyumbani kwetu. Nabii kisha kukueleza kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawjuhu, akikufikia yule ambaye wewe unampenda, tabia yake ni nzuri au mwendo wa dini ni mzuri, unakataa hutamuoza. Na sheria inakueleza umuoze. Sitamuoza, nasubiri mpaka aje na gari Mercedes nzuri, gari nzuri nini, BMW nini. Anakuja nyumbani mwenye kuwa na pesa na ujue ana nini, atamulisha nini, ana nyumba au ana gari, ana nini, kazi gani anafanya. Muislamu anauliza habari ya maisha, yeye ya kwake kuyapangilia hayajui. Wewe unajua ya kwako riziki inatoka wapi? Wewe yako riziki inatoka wapi? Au wewe ulipata kutoka kwa nani? Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza kama unaogopa kumuoza binti wako kwa sababu ya maskini kwa ule bwana, basi Mwenyezi Mungu fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi, huenda wale unaogopa ni wamaskini, kuna siku Mwenyezi Mungu atawatajirisha. Kuna siku utajiri wa Mwenyezi Mungu wewe humiliki. Inna rizqa Allah la yajuru hirfan harif wala yarudu karahati kari. Machafu leo yenye kutendwa katika manyumba ya Uislamu, na wanakaa kimya, hatusemi, tunafikiri Mwenyezi Mungu anasahau. Mtu mmoja ambaye yeye alikuwa na mali, baada ya kuchukua na mali, watazawaja bimraa, na akaoa mwanamke, akafikiri ya kwamba mali alipata kwa akili yake, na akafikiri mali alipata kwa nguvu yake. Wangapi wanajaa na elimu hapa leo na akili wako nazo tena? Kama wewe umepewa, sio akili yako wala elimu yako, bali ni majaribio Mwenyezi Mungu anakujaribu aone utafanya nini katika hiyo mali. Jalasa maa zawjatahu yakuluna dajaja, akawa juu ya meza anakula nyama ya kuku. Wa idha bitariq yatruku albab, mtu anakuja kubisha wote, fungua. Nani tariq? Asai. Kuko mtu huko barazani, huko kwenye mlango ndio anaomba kwamba tumpe nyama. Anamweleza mke wake kwamba ruduhu anil bab, nenda umrejeshe. Huu sio wakati wa kwenda na gonga gonga kwa milango ya watu, mrejeshe, ende mahala pengine, ende akatafute. Hatuna wakati wa kuweza kumpa chakula huyu. Mtu wa Mungu anafukuzwa kwa sababu yeye mali anayo inampa kiburi. Anafukuzwa mtu wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kufukuzwa yule mtu anaondoka. Kwa baada qalil iftakhara rajul, yule bwana ambaye alikuwa tajiri, utajiri wote Mungu anaondoa. Watu wengine wanafikiri wengine mali yao inakuzwa ni kwa sababu ya dua ya wale ambao wasiokuwa na kitu, ambazo wanaombewa ndio inawasaidia baraka katika mali yao. Sasa yeye mali yake yote imekwenda. Baada ya kuwa fakiri, Ufakiri, hapate chakula, inabidi ampe talaka mke wake ambaye alikuwa naye. Mke anaachika fatazawaja, mke anakwenda kuolewa na bwana mwingine wa pili. Kule anaolewa na bwana wa pili, waiza bitari yatrukul bab, akawa tena na ule bwana wa pili, wanakaa juu ya meza wanakula chakula, nyama ya kuku, wanabisha wote. Nani? Sasa anamweleza mke wake, chukua hii sehemu nzima ya chakula, sehemu nusu ya chakula, mpelekee yule mtu, uende ana matatizo makubwa, mpelekee ende akale, mtu wa Mwenyezi Mungu, mpelekee. Mke wake anakwenda na hiyo chakula, kufika kwenye mlango, baada ya kumpa yule bwana mwenye kuomba, rajaatu wa hiya tabki, mke anarudi analia. Mume wake anamuuliza kama atabikina liannana tasaddaqna bidajaja, hebu unalia kwa sababu tumetoa nyama? Sala atadri madha abki, hebu unajua sababu nalia? La, innahu huwa zawji alawwal, nalia yule ambaye tunakwenda kumpa sadaka hapo ndio mume wangu ambaye nilikuwa naye wa kwanza. Huyu mume wake anamuuliza kwamba wa atadrina man ana, hasa na mimi unanijua mimi ni nani? Wa ana huwa sailul awwal, na mimi ndio ule ambaye nilikwendaka wewe kunyumba yako na mume wako kwenda kuomba chakula, ndio mimi. Ndio hii hali mimi nakuwa nao, Mwenyezi Mungu amenipa hali. Wewe mwanadamu unafikiri dunia ni ya kwako wewe? Dunia sio ya kwako. Hebu nafikiri kwa Mwenyezi Mungu analala, ni yule ule Razako anawaruzuku. Lakini leo alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allah kufran wa ahallu qawmahum dar albawar. Hebu unawaona wale wamepewa neema za Mwenyezi Mungu za bure, lakini wanazitumikisha katika njia haramu. Mali Mungu alimpa anaoa mwanamke, maji Mungu amempa anazaa ya bure, kisha kuzaa anamsomesha binti wake, wanakuja kumwoa. Binti wangu hapana, hawezi kuolewa, hajafika form 4 mpaka afike form 4. Kisha atakwenda sijui Ujerumani, atakwenda Canada mwaka kesho, binti wa Kiislamu anakwenda Canada. Kisha mwaka kesho ameahidi atatuma nauli ya mama yake, atakwenda kuiji Maka. Kisha mama anatoka hapa Afrika anakwenda mpaka uwanja Nairobi, anafika hapo na nauli yake sijui na pesa zake ambazo binti wake alizituma kutoka Ulaya, anakwenda kuiji Maka peke yake, hana msimamizi. Tunanyamaza kimya, tusiseme haya. Hija gani hii ya mwanamke anasafiri peke yake? Kitabu gani? Tuone kile kitabu japo cha udhaifu, chenye hadithi dhaifu, tukione chenye kusema mwanamke asafiri peke yake, enda kaiji Maka, tukione kile kitabu. Jamaa mmoja amekwenda kwa Nabii alayhi salam, akamweleza, ya Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu, inna zawji kharajat haja, mke wangu ataondoka kwenda kuiji Maka, wa inni uktitibtu fi ghazwatin kadha wa kadha, na mimi nimeandikiwa nikanusuru dini ya Mungu, inataka kuharibika, nataka kwenda nikanusuru dini ya Mungu imeharibika, na mke wangu anastahili kwenda leo kuiji Maka, nifanye nini? Sina mtu ambaye atatoka na mke wangu kwenda kuiji Maka, ni mimi peke yangu huyu, na mimi lazima nikanusuru dini ya Mungu. Nabii akamweleza kwa intarki fahajju ma imrati, acha dini ya Mungu iharibike, ukaiji kwanza na mke wako, kwa sababu nyakati ya hija ni ndogo. Acha dini iharibike, kaiji kwanza, ukirudi ndio uende ukanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Na leo hebu Waislamu sisi yale tunayafanyiza, hebu yanawafika amri hii au yanakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu? Licha ya huko ya yale ambayo binti wako anafanya Europa, licha ya yale hapa hapa kwetu Afrika, mji mmoja, tauni moja, binti wako anatoka alfajiri anakwenda kwenye kazi, anarudi saa 3 saa 4, japo saa 1. Nani mwenye kumleta kutokea kwenye kazi? Ni mkubwa wake wa kazi, mwanaume ndio anakuja anamtembeza kwenye gari, anamleta kuja kumleta nyumbani kwako. Wallahi, japo ni umaskini ndio tunaogopa, lakini jambo hili Mungu hawezi kunyamaza.
Sheria gani ni kuruhusu mwanamke akae na mwanaume ambaye si muhrimi wake? Hana haki ya kukaa naye. Sheria gani? La yakhluwanna rajulu bimraati illa wa ma'a dhi muhrim. Na pia akileta wasia kwamba mtu yoyote haruhusiwi kukaa faragha na mke si mke wake, ila watatu wao awe msimamizi wa upande wa ule mwanamke, mpande wa ule mwanamke au ule binti kuwe msimamizi mwanaume, hapana dada yake, hapana, ni mwanaume ndo awe. Lakini leo wanakaa faragha kwenye ofisi, wanaondoka pamoja kwenye matembezi kwenye ofisi, ya kwamba ndo maendeleo ya dunia. Tayari tumekwisha kuiga maagizo ya Mayahudi na Manasara, na wamekwisha kufurahi kwa sababu walan tarda yahudi wala nasara hatta tatabia millatahum. Mayahudi na Manasara hawatakuwa radhi na wewe mpaka ufate mila zao. Leo mila ya Kiyahudi na Kanasara ndio hii ambayo tunayo. Machafu leo yenye kutendwa katika manyumba ya Uislamu, na Waislamu wote wananyamaza kimya. Kwa sababu ya nini? Hata kalima hawezi akatoa, kwa sababu yule binti siku za leo yeye ndo anapata pesa, ile shilingi zake ndo anatoa nyumbani kuwaemelea, kununua chakula, kufanya nini. Baba hana kalima, ila kalima iko kwa binti, huenda na mama yake naye akawa na kalima, au binti mwenyewe akawa na kalima. Japo ataolewa, ana haki wakati wowote kujitoa katika unyumba. Wakati wowote mwanamke anaweza akajitoa katika nyumba, kwa sababu iko na uwezo, kwa sababu baba yake ana uwezo au kwa sababu mama yake ana uwezo. Wanashirikiana kutoa mke ambaye umekwisha kutoa khutba nikahi, ambayo na malaika wanashuhudia kwa kuoza yule mwanamke, lakini wanakuja, binti wangu anateswa sana bwana, unakuja kumchukua. Kama anateswa, sio msaidie, wewe ndio una uwezo, msaidie. Na sheria zinahusu yule mwenye kuoa na mwenye kuolewa, wazazi wao ndio wawasaidie ili wajue namna kuendesha maisha yao. Lakini badala ya kuwasaidia, wewe unakwenda binti wangu anateswa, unakwenda kumtoa kwenye. Sheria gani wewe Muislamu utoe mke wa watu katika unyumba? Sheria si huna tena idhini ya kumtoa katika unyumba, huna haki wala humiliki kalima ya kumtoa binti wako kwenye unyumba. Tangu baada ya siku hiyo ambayo khutba nikai ilifungwa, idhini ulitoa, wewe huna mamlaka tena, japo ukifa. Siko na mwanamke ambaye baba yake anaumwa, kaka zake wanakuja kumweleza baba ni mgonjwa, idhhab watanzuru ilayhi nadhratan akhira, nenda ukamtizama japo jicho la mwisho. Mke anasema la, mimi na mume wangu alinieleza nisitoke hapa nyumbani. Akatuma ujumbe kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa mimi mzee wangu ni mgonjwa nyumbani na mume wangu amenieleza nisiondoke nyumbani, nifanye nini? Nabii akaeleza, wacha mzee wako japo atakufa, huna haki kukhalifu ile usia ambao ulihusiwa na mume wako. Mara kaka zake wakaja, baba amefariki, anataka kuzikwa. Anatuma ujumbe kwa nabii, nabii asema huna haki kutoka mpaka akija mume wako. Kisha mume wake akaja na Jibril akashuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba ule mzee ambaye alifariki Mwenyezi Mungu amemrehemu kwa sababu ya kutii kwa huyu binti wake, alitii kwa mume wake. Hebu wale ni hao wa leo hao namna gani? Huu ndio Uislamu huu, sio Uislamu wa Jabbar ambao mtu anapata tamaa vile roho yako nataka tu. Ni mgonjwa tayari anakwenda kuvaa, mume wake huko, hakuna kusubiri kujua mume wake atamueleza, la, tayari baba alikuwa ni mgonjwa ndio nimetoka. Kila hatua moja ambaye mwanamke anatoka nyumbani kwake bila idhini ya mume wake analaaniwa na kila kitu mpaka atakaporejea. Na akifa hakuna shaka anaingia katika moto wa jahannam mpaka huenda mume wake amridhie, huenda ndio atasamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke radhi zake yeye aelewe atapata radhi kwa sababu ya kumridhisha mume wake, na wewe mwanaume utapata radhi wewe kwa sababu ya kumridhisha mzazi wako. Mwanamume radhi yake ni kwa mzazi wake, na mwanamke radhi yake ni kwa mume wake. Hii ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio Uislamu. Tukitaka tusipotaka, tuna haki kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana Allah akitueleza katika sura Jathia ya kwamba thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhuhum awliya'a ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Tumekuweka wewe katika sheria, hakwenda ovyo ovyo, la. Sisi Waislamu tunakwenda kwa sheria, kwa mipangilio ya Mwenyezi Mungu na mipangilio ya mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'ha, fata maagizo ya Mwenyezi Mungu, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usipate maagizo au mashauri au tamaa au fikra za watu wasiojua. La, tufate amri ya Mwenyezi Mungu, japo kutakuwa lawama. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumwacha aliyeumba Mwenyezi Mungu. Siku utaingizwa mwanandani ni wewe peke yako, peke yako, mke wako, mme wako hataingia na wewe katika mwanandani. Baadaye hiyo siku ambayo tutafufuliwa, wewe utahitaji japo upunje umoja wa kheri, uzidishiwe katika kheri zako ili uokoke. Utakwenda kwa baba yako atakataa, kwa mama yako atakataa, kwa mke wako atakataa, kwa mtoto wako atakataa. Atasema na mimi naogopa leo mizani yangu kama vile unavyoogopa. Kila mtu anatafuta la kujisalimisha nafsi yake. Yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ambayo mtu atakimbia baba yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia mke wake, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia ndugu yake, atamkimbia jamaa yake. Siku hiyo mtu atatafuta jambo la kuweza kunufaisha japo nafsi yake. Narudi katika mada kumalizia. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza ya kwamba yaati ala nnasi zaman yuhibbuna fi khamsa wa yansawna khamsa, kuna zama itakayokuja watu watakuwa wakipenda mambo matano na watasahau mambo matano. Jambo la kwanza, yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah, viumbe watapenda dunia hii na watasahau akhira. Jambo la pili, yuhibbuna al-makhluq wa yansawna al-khaliq, viumbe watapenda viumbe wenzao na watamsahau Mwenyezi Mungu yule ambaye kaumba. Jambo la tatu, yuhibbuna al-qusur wa yansawna al-qubur, viumbe watapenda manyumba yao na watasahau makaburi yao. Jambo la nne, yuhibbuna almal wa yansawna alhisab, viumbe watapenda mali zao na watasahau siku watahesabiwa kwa ajili ya mali yao. Kuna siku Mwenyezi Mungu atakuuliza hii mali umetoa wapi na umeipeleka katika njia gani? Jambo lingine, yuhibbuna dhunuba wa yansawna tauba, viumbe watapenda matendo ya dhambi na watasahau mlango wa kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu leo haya matendo leo si yako katika dunia. Wanadamu leo wanapenda manyumba yao na wanasahau makaburi. Jambo la tatu, wakipenda manyumba yao na wakisahau makaburi yao. Wanadamu wakipenda mali yao na wakisahau hesabu. Na hali wa ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa wa malakani yanzilan, kila siku ambayo tunapambazukiwa malaika wanashuka katika mbingu ya Mwenyezi Mungu, mpaka katikati ya mbingu malaika mmoja anasema Allahumma a'ti mumsika khalfa, e Mwenyezi Mungu, kila aliyetoa katika njia yako umzidishie kitu kingine. Mwingine anapiga dua Allahumma a'ti mumsika talafan, e Mwenyezi Mungu, yule aliyebana kwa mchana wa leo hakutoa katika njia yako umpe hasara katika biashara yake na mali yake. Ulikuwa na mali, biashara vinatoka Europa, Ulaya, Arabuni, vinakuja, vilikuwa na thamani vyako, kuingia tu thamani zimekwisha. Oh, vimeharibika baharini, oh, kwenye ndege, oh, vimeibwa, oh, vilikuwa na kadha. Ni dua ya malaika ambao wamemuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo mali ni mali ambayo haitolewi zaka, haitolewi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasara. Yuhibbuna almal wa yansana alhisab, wanapenda mali zao na wanasahau ya kwamba watahesabiwa na Mwenyezi Mungu. Siku Allah ipo ambayo Mwenyezi Mungu atakuhesabu na wewe anakueleza wa aqridu Allah qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mkopesheni Allah mkopesho uliokuwa mzuri. Chochote cha kheri ambacho mnakitoa kwa sababu ya roho zenu mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiwe na nia safi, hakuna shaka mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbuna dhunub wa yansawna tauba, wanadamu watapenda matendo ya dhambi na watasahau kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu. Leo haijakuwa wanadamu wanafanya dhambi, Na wanashindwa kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu. Na hali Nabii alayhi salam akitueleza kwamba istaghfiru rabbakum, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, fa inni atubu fil yawm akthar min 70 marra au min 100 marra. Mimi nabii namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa kila siku zaidi ya mara 70 au mara 100. Naye nabii kad ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, ni nabii ambaye kisha kusamehewa dhambi zake, dhambi zake zimesamehewa, lakini anamtaka Mwenyezi Mungu toba kila siku zaidi ya mara 70. Na mimi na wewe wenye kuwa na dhambi kila nyakati tunashindwa kumtaka Mwenyezi Mungu toba, tunashindwa kumtaka Mwenyezi Mungu toba. Na hali nabii ambaye alikuwa ana dhambi anamtaka Mwenyezi Mungu toba. Musa alayhi salam waqafa ma bani Israili yusalli salata istisqa liyanzila Allah alayhim al-matar, akasimama kumwomba Mwenyezi Mungu ili ateremshe maji. Fataakhara al-matar nuzul, maji ikaakhirika kuteremka. Wanaomba dua maji yateremke, wanaomba dua maji yateremke. Nabii Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabb, kaifa taakhara al-matar nuzul, ewe Mwenyezi Mungu, kwa nini mvua inaakhirika? Allah akamweleza Nabii Musa kwamba lianna fikum abdun dhu maasiya, khair, maji haishuke kwa sababu katika nyinyi kuna mtu mwenye kuwa na madhambi. Kwa ajili ya mtu mwenye kuwa na madhambi ndio maji ni rehma, haishuke kwa sababu wale watu wana dhambi. Kati ya mtu mmoja na dhambi anasababisha watu wote wanyimwe neema za Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akasema kwamba ya Bani Israil, man kana minkum dhu maasiya ya'tazu minna hatta nusalli rak'atayn lianzala Allah alayna matar, mwenye kuwa na madhambi ajitenge ili tumuombe Allah ateremshe maji. Watu wote mbele ya Musa, hakuna yule ambaye amejitenga. Wa baada qalil nazala matar, baada ya muda kidogo maji ikateremka. Nabii Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kaifa anzalta al-matar wa lam ya'tazil ahad, vipi maji umeteremsha yule mwenye kuwa na dhambi hakujitenga? Allah akamweleza kama annahu taba tawbatan baini wa bainahu wa qabiltu tawbatahu, yule mtu amefanya toba ya kweli baina yake yeye na mimi, na ndio maana mimi nimekubali toba yake, na ndio maana nateremsha mvua. Musa alayhi salam akasema, ya Rabb, wala astati'u an a'rifa, hebu naweza nikamjua yule mtu, kwa tumkomeshe yule mtu asirejelee tena kile kitendo kibaya. Allah akamweleza Musa, ya Musa, kaifa afdahu waqad taba tawbatan baini wa bainahu wa qabiltu tawbatahu, vipi nimfedheheshe yule mwanadamu na hali kisha kutaka toba na mimi nimekwisha kumsamehe toba zake. Kwa hivi tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, watu wa Mwenyezi Mungu. Hii dunia ni kitu cha bure, tutake toba kwa Mwenyezi Mungu na tujute ya kwamba hatutarejelea yale ambayo yalikuwa. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakubali toba yetu, kwa sababu la yataqabbalu Allah illa min muttaqin, Mwenyezi Mungu hakubali ila kwa wacha Mungu, kwa sababu ya dhambi, maasi, ukafiri, matendo machafu ya kutendeka yatasababisha watu tunyime neema nyingi, tunyimwe na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya machafu ambayo yako manyumbani kwetu. Na ndio maana Allah anatueleza kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi yale yaliyoko kwa watu ila ni baada ya wao kujibadilishia. Tukibadilisha, tukiacha maovu na matendo machafu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, tusiwe na shaka Mwenyezi Mungu atatupa radhi zake hapa duniani na akhera. Kwa hivi insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuwe katika viumbe ambao wenye kutekeleza na tukafata amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba